Name is Mark from KARK MARK family, and today I have a very interesting story. It's not just a story, but it's a true story. So stick to the video until the end and hope you'll learn something.
Ni story yangu, ni true story. So siku moja nilikuwa naendanga church mahali fulani sitataja, lakini hiyo church hapo ndo nimeenda Sunday school, nilikuwa naendanga kadho, toka kadho naenda hapo church. Juu sasa tukienda kadho na madhe, tulikuwa tunaenda asubuhi sasa kuanzia 6. So saa 2 nimerudi na mbwa agenda hii church na watoto wengine. So nikaenda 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 nikaenda. Sasa nikiwa mdogo nilikuwa na kidonda fulani, ilikuwa inaitwa vitiligo, ilikuwa hapa. Hapa ilikuwa na kitu ya white fulani. Sasa nilikuwa naenda huko church. Mimi ndio nilikuwa naongozanga dancing. Crew ya dance ni mimi nilikuwa naongoza. Sasa it happened kuna mama alikuwa singer, so alikuwa amerecord audio na alikuwa anataka video. Akasema anataka kudance na sisi, so tutoke twende tudance na yeye juu aliona najua kudance. So tukapiga prako, tukapiga tukapiga tukapiga. Ile siku ya dance, sasa ile siku kwa tunaenda kudance ilikuwa kama kesho ndo video inaenda kutoka. So tumerehearse after church, after shule, umetoka shule saa 10 unaenda huko church mna dance. Mimi ndo nilikuwa team leader. So hiyo siku ya mwisho sasa kama ni leo, leo tuka practice. Huyo pastor akaniita akaniambia, unajuaje Mark, wewe utaenda. Nikamuuliza kwa nini, akanipea tu excuse. Nikaachana naye, nikakuta huyo mwenye wimbo, kumbe pia alikuwa ameambiwa mavitu, amebrainwashiwa. So hiyo harusi, hiyo shoot mimi sikuendanga hiyo video. Tukaenda tuka practice, sister yangu akajaribu kuongea nao, nakumbuka vizuri. Hiyo time wanaenda, huyo mama akakataa kabisa, so sikuenda. Nikaacha na story ya kudance, nashindwa sasa mbona watu wananichukia ama wananichukia juu ya hiyo kitu. Thank God iliisha. So nikaendelea tu kwenda church, nikawasamehea. Unajua tu tunaambiwa kwa Sunday school tusamehe. So nikaendelea kwenda. Time fulani ilikuwa harusi. Mimi sikuwa najua ni harusi ya nani, na mimi sijaenda harusi yoyote before hiyo sasa ifike. Nilikuwa na ile tamaa, nasikianga tu harusi, mnakata keki, sijui mna dance, sijui nini. Sasa nilikuwa excited najua naenda. So siku ya harusi, the same same pastor akaniambiaje, unajuaje Mark, wewe hautaenda. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia sijui watu wametosha, fare, watu hadi wanaenda na watu wamejoin hiyo church like wamekuja tu Sunday, wamelipiwa fare waende, lakini mimi nimeishi kwenda hiyo church for like the other 4 years before, alinikataa. Nikajaribu kuongea naye akaniambia wewe kama unataka kwenda, nenda waambie babako akupee fare alafu nitaenda na wewe. Nikasema sawa, nikaongea na budangu akakubali. The next day time ya kuenda, nikafeel tu sisikii kuenda. Sikia tu nikae home. Mimi nikakaa home. Watu wakaenda wakarudi wakanipe story. Mimi sikuenda kwa sababu nashangaa mbona mimi naambiwa niende nilipe fare, lakini ama beste zangu wakienda hawalipi kitu. So mimi sikuenda, wakaenda tena. So bado tu nikaachana nao nikaendelea kwenda hiyo church. So lakini nilirudi nikaacha kabisa juu niliona hawa wasee wananichukia juu ya hii stuff iko hapa. Sasa nilikuwa naombanga tu sana iishe, thank God iliisha. Hey, nasikia vizuri. So siku moja ilikuwa mimi sijui ilikuwa nini. So mimi siendangi hiyo church for like 2 years. So mabeste zangu wananiambia wanaenda kwa pastor na hawataki kwenda bila mimi. Mimi nikakataa, nikamwambia mimi natengeneza heri. Nikakaa hapo sikuenda, nikaona wanakaa na wakakaa hapo chini, hawaendi, wanasema watoke hapo bila mimi. So ile respect tu ya Mamorio, mimi nikaenda leo church. Tukafika, tukafan, tukaongeleshwa. Sasa hata vitu tunaongeleshwa mimi sijui, lakini nikisikiza huyo pastor na venye alikuwa anaongea kunihusu indirect, anani attack indirect. Mimi sikuwa na kia, alikuwa tu naangalia simu. So ilifika hii time. Hii time ilikuwa funny sana. Na nilikuwa mkubwa, ndio ujue hii kitu ilini hurt sana, nilikuwa mtu mkubwa. Hiyo time nilikuwa, I guess nilikuwa nisha turn 18 kama sijakosea. So nikiwa hapo kwa hiyo church, tukiwa kwa hiyo nyumba yake, tukiongea, ilifika time ya soda. Sasa tushakula, watu wanakunywa soda, wanajua mbona wamechelewa, nasema walikuwa wanangojea Mark. So nikamwambia mimi singekuja kwa sababu mimi sikuwa najua. So juu nimeona walikuwa serious wanataka niende, ndio nikashuka tu nikaoga nikakaa. Mjua hata fare nililipiwa na rafiki yangu fulani. So tukikunywa soda walifungua I guess Coke ya kwanza. Mi Coke ni bambangi. So sikuwa nataka kukunywa, nilikuwa nangojea Fanta. Watu wakakunywa wakamaliza wakaanza kuongezewa Fanta. Na mi bado sijaekewa. So ile time nilienda kuwekewa, nikaona mwenye ameserve amekaa yake akakaa chini.
Juu ni kama amesumbuliwa sana. So mimi nikasema acha niamke niende nikaeke pia mimi nikunywe. Huyo pastor alikuwa amekaa hapa next kwangu na best yangu alikuwa hapa. So ile process ya kuamka niende kuweka soda, akanishika hapa. Nikamwangalia, akaniambia buka kidogo, si umekunywa soda? Nikamwambia hapana. Akachukua kikombe yangu hiyo ya glass, ilikuwa kama hii transparent, akaiangalia, akaangalia, akaona ina kitu, akainua hivi, akaona hakuna hadi drop inaanguka, akanirudishia, akaniambia sawa. Nikaenda nikaweka, nikarudi. So ile time nilienda kuweka, best yangu sijui alidhikidhana walisumbua na nini, na mwenye alikuwa amekaa hapo next, so alikuja hii pande, mimi nikakaa hapa. So ilikuwa pastor, best yangu, alafu mimi. So nikakaa, hiyo siku ikaisha, nikarudi home, babangu akaniuliza, nini hiyo pastor alikufanyia tena? Nikakaa nikafikiria, nikakumbuka hiyo story ya soda. Nikamwambia, akaniambia mimi akikuja kesho ndamwambia, kwa sababu akikuja lazima apite kwetu juu instrument zinalalanga kwetu, keys ziko kwetu. Lakini nikamwambia achana na yeye. So babangu amwambii, lakini anajua. Lakini ukiona anaongea anacheka, unaweza dhani si ni mabeste, lakini kuna kitu. So hivyo ndio imekuwa. Sasa hata juu nilikuwa nasomea hiyo chuo, hiyo church iko na shule. So juu nilikuwa nasomea huko, ukitupata mahali huyo bishop ako, unaona tunaongea nao pastor vizuri, unaweza dhani venye si ni mabesti. Lakini tukirudi huku home hatubongi. Manze mimi nimeona hiyo ni ku hypocrite before God, na nikaona hiyo ni ujinga, hiyo sitafanya tena. So hivyo siku nyingine tulienda church, ananiambia niende, siendi. Sasa juu mimi nakuanga Sunday school teacher kwa hiyo church kubwa, so kulikuwa na event kubwa na churches zote zilikuwa zinakaa pamoja. So na juu mimi naishi huku na siendangi hiyo church, naendanga huko, na alijua lazima niende. Akaniambia aje, Mark, si ukuje haki uende na hao watoto nitakulipia fare. Na akasema mbele ya mamangu, akamwambia atanilipia fare. Nikamwambia mamangu anipe fare niende. Mamangu akakataa, akasema niliambiwa nisikupatie hata bob utalipiwa. Na hiyo siku sikuwa na do. So mamangu alinikausha, sikuwa na hata bob. Nikaenda tu nikawachukua, tukaenda nikalipiwa fare, hata sijui nani alilipa. Najua tu tulienda, fare ililipwa, tukarudi juu sikuwa nao. So I guess ni mmoja wao watu alikuwa amepewa do alipia kila mtu fare. So tukirudi after event imeisha, niliona wamekaa kwa kona moja kama hapa, wanatafutana wanatafutana. Nikajua hawezi enda bila mimi, watanipigia juu kuna mabeste zangu hapo, wakienda hata pastor anaweza nipigia. So si mimi nikatembea huko na mabeste zangu juu huko bado ndo nachopia, huko niko na ma Sunday school teacher wengine, huko bado ndo mimi hufundisha Sunday school. So mimi huko nilikuwa na mabeste wengi, so nilikuwa na interact nao. Nikakaa nikakaa nikakaa. Nikasema hebu niende niwaangalie mahali niliwaacha. Nikienda kuangalia nikapata hakuna mtu. Nikajaribu kutafuta tafuta mtu wako. Hii church ya huku hakuna mtu hata mmoja nilimpata, wote washaenda wameniacha. Nikashindwa ndafanyaje na sina fare. Nikatafuta kila mahali. Hakuna mahali niliwaona, walishaenda. Naambiwa walienda kitambo, nikienda kuuliza. Nikakuta yule Sunday school teacher mkubwa sasa, mkubwa wangu sasa. Nikamwambia unajuaje? Wenye nimekuja nao wameenda na walisema nisipatiwe fare na mimi sikuwa na doo yoyote. Nikamwambia, nikamexplainia, akaniambiaje? Acha nimalizane na hawa nikam. Nikasema sawa. Sasa mimi nikaenda enda hivyo nikaona school mother wangu. Dem fulani alikuwa best yangu. So nikaenda nikamkuta, nikamwambia hey, hivi na hivi ndo kumeenda, mimi nimeachwa. Akaniambia mimi niko na hii 200. Na hii kesho kuna mahali nilikuwa nataka kwenda. Nikamwambia tu nipatie. Nikifika tu hivi home, hiyo pesa nakurudishia. Akaniangalia akanipatia. Nikachukua tu hiyo do, nikaenda. Nikapanda gari, nikafika home. Sasa nikifika home watu wananiuliza, "Hey Mark, mbona hao wengine hawajarudi?" Mimi nikamwambia mimi waliniwacha tao, mimi hata sijui wako wapi, juu nilifika mbele yao. Mimi nikaachana nao, sikushughulika. So before niende, huyo Sunday school teacher mkubwa wetu akakam, akaniambia Mark, akatoa do akaenda kunipea fare. Nikamwambia nishapata, asanti. Manze big up, nampenda sana huyu cha. Sasa hivyo ndo kulienda wakaniacha. Mimi through hiyo sasa nikashindwa, sasa wameniacha, waliniambia watanipea fare. Unaona sasa ile yenye msee mistake unamsamehe, unampea another chance, another chance. Niliwapea chance mpaka nikachoka. Nikaachana nao. So naulizangwa mbona sipendi kwenda hiyo church. Hakuna mtu mimi huambia, mpaka nakumbuka kuna siku hiyo Sunday school teacher aliniuliza tukienda huku kwa Mamak, mbona upendangi kwenda hii church? Sasa leo nataka uniambie kati ya hii church na hiyo church, nataka uchoose moja.
Nikamwangalia, sikumjibu. Hiyo ndio reason mbona siendangi. Manze huyo pastor alinifanya hiyo rejection juu sijui ya hiyo kitu. Hiyo kitu iliisha. Nasikia tu poa saa hii naweza fanya kila kitu nataka, naweza enda mahali nataka. Siku hizi huniita, niambia hadi kuja hadi dakika 5, nakataa kabisa. Sasa hata nikiwa shule, huyo bishop alikuwa anapenda kuja hiyo church na mimi mara mob sana. Lakini hiyo story sitawaambia saa hii, nitawaambia kwa the next video. Sasa huyo pastor, yeye ndo alifanya manze nika lose career yangu ya kudance juu yake. Juu ya hiyo nime practice, mimi ndo naonyesha na style za kudance, mimi ndo leader, mimi ndo na organize hadi ile time wasee watakam kudance, alafu time ya mwisho mimi ndo nachujua nje, unacheki, una feel. Saa nikaachana na hiyo story ya kudance, hapo ndo nilose hiyo career kabisa kabisa. So mimi na dance najaribingi tu, lakini wapi. So hapo ndo niliacha. Huyo pastor hivyo ndo alinifanya. So venye nilikuja high school, unajua kuna wale mabeste hukuambia hivi hivi, kuna wale alinisaidia manze, nikajua kujipenda, nikaji accept. Na tangu niji accept siku hizi kila kitu iko tu fiti, kila mtu ananipenda, niko na mabeste kila mahali. Sasa hata nikiwaona mimi sionangi hadi ni big deal. Hata saa ingine nawaonanga, naona tu wamesimama hapo nje ya church na nataka kupita, naanza hadi kufanya hivi vidole, natembea tu kama nafanya hivi, naona kama kuna hesabu napiga na kuna kitu nafikiria. Sasa ni ile tu kuwa assume tu ndo niwapite, sitaki kuwagotea, sitaki hata story zao. Saa ingine kuna siku hata alikuwa anaenda mahali fulani church, mahali madhe huenda. So tulikuwa kwa barabara. Hii ni sema hii ni barabara, hao wako hii pande, mimi niko hii pande. Hao wanavuka kuja hii side, mnavuka niende hii side. Wewe jua tu vuka barabara, tunapitana na kila mtu anaenda njia yake. Lakini tukipatana hii area, wananigotea, wanaongea vizuri, unaweza dhani venye ni watu wazuri. Kwanza ukiniona mimi na bishop, tadhani acha tu. Hivyo ndo kukua manze. So wewe kama unapitia shida kaa hizo, usijali, accept yourself, you are special. Ukijiamini, uput a deaf ear kwa watu kama hao, believe you can do it, unaweza fanya. Usikuwe kama mimi, mimi nilisha lose career yangu ya kudance juu yao. So manze, usiwasikize, you are special, God love you. Hata kama maybe uko kwa situation kama hiyo ama bita kushinda hiyo, manze kuna time itafika, Hao walikuwa wanakuona in that form, maybe juu wewe ni mgonjwa ama juu maybe una kitu, watakuona in a different way, na maybe wa forgive ama wape another chance, lakini mimi siwezi wapatia another chance, siwezi. Ya kwanza niliwape wakani bring down, nikawapea the second wakaniweka chini. Ya third sasa kitu hadi ilinikasirisha ni wananifanyia hivyo nikiwa mkubwa. Saa hii imagine, eh? I'm 18 plus na taanza sasa 20 plus, wananifanyia hiyo ujinga, wananiacha tao usiku. Siwezi taka hiyo story yao tena. So next video nataka kuambia venye hiyo church watu hiyo hufukuzwa juu ya sijui kama amekuja church hajaoga ama amekuja church bila sadaka na ambiwa sijui ende sadaka. Manze ikwangi hivyo. Mimi ni Sunday school teacher. Tuliambiwa kama mtoto anakuja kama amejikojolea, venye unamu appreciate akikam, au wenye wamekam kama wameng'ara, ndio unafaa una appreciate pia huyo mwingine pia mwenye ako na sadaka ama mwenye hana, wote ni unawachukua the same, si ati sijui ametoka kwa familia watu wako na pesa unamchukua in a different way na huyu. So story sitaisema sasa, acha niiseme kwa next video, ndio hii siku refu mboeke kuona, sawa? See you in the next video.